Ukitaka kufanikiwa, Biblia inasema ufalme wa Mungu ukiupata, haya yote utazidishiwa.
If you want to prevail, the Bible says the kingdom of heaven, if you find it, the rest of these will be multiplied.
Yes.
Unajua Mungu alivyo,
You know, the way God is, while you are chasing money out there, and all the people are seeing it there, God is giving you numbers.
wakati wewe unakimbiza hela ziko kule na watu wote wanaziona pale, Mungu anakupa hesabu wewe, anakwambia acha kukimbilia pale, kimbilia huku ambako wengi hawaendi.
Stop rushing, going there. Run where people are not going.
Na unapofika huku wale wanakosa, wewe unapata.
And when you reach those they miss you, you get it.
Hebu sema ni mahesabu tu.
It's strategy.
Mahesabu.
Sema tena.
It is strategy.
Mahesabu.
Anasema utafuteni kwanza ufalme wake, na hayo yote mtazidishiwa.
It says, seek first his kingdom, and the rest of others will be multiplied.
Mathayo 6:31.
Soma.
Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Ha? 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 Hayo yote mataifa wanatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa hayo yote.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Bali utafuteni kwanza. Wote sema ufalme.
Ufalme.
Sema tena.
Ufalme.
Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Hebu sema ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Sema tena. Sasa unaupataje ufalme wa Mungu?
Ufalme.
How do you find the kingdom of God?
Unaupataje?
How do you find it?
Cha kwanza ni lazima ukubali kuwa maskini wa roho.
First, you must accept to be poor in spirit.
Heri maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu
Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven.
ni wao.
Is theirs.
Unapokuwa maskini wa roho, maana yake wewe unakuwa mhitaji zaidi wa mambo ya kiroho.
When you are poor in spirit, it means you are in need more of the spiritual things.
Ukiingia kwenye maombi ya kufunga, unachoomba jambo la kiroho.
When you enter into the prayers of fast, what you're praying for is the spiritual thing.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9.
First Colossians chapter 1 verse 9.
Nataka nikuweke sawa tu kwenye maombi haya. Bado leo tuko kwenye maombi ya kufunga, si ndio?
We are still in prayer and fasting.
Tunamaliza leo jioni.
We'll be finished today evening.
Alafu uende ukale.
And
Have you ever dreamed of owning a business? The Alibaba.com app is the perfect place to get started.
Siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Tangu tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Mwenende.
Basi sema amen.
Amen.
Anasema tangu tulipopata habari
since we got the news that you're diligent in the things of God, you love God, we are praying.
kwamba mna bidii katika Mungu, mnampenda Mungu, tunafanya maombi, hatuwaombei mpate mali, hatuwaombei mpate mali, hatuwaombei mpate kazi.
We are not praying for you to get treasures. We are not praying for you to get job.
Tunachoombea cha kwanza, mjazwe maarifa ya rohoni,
What we pray for you first, to be filled with the spiritual knowledge,
ujuzi wa kiroho.
the spiritual skills.
Ukisha faulu kuhamisha nguvu yako ya maombi, ukaacha kulilia maisha, ukaanza kulilia mambo ya kiroho, mambo ya kimwili yatakufuata,
After you pass, to shift you all your strength of prayers and stop praying and crying for life and start crying for the things of the spirit. The things of the flesh will follow you.
Amen.
mafanikio yatakufuata.
Amen.
Prosperity will follow you.
Uwe kama huyataki,
Be like you don't want them.
uwe kama hayana nafasi moyoni mwako.
Be like they don't have a chance in your heart.
Yesu anasema hivi, haya yote Baba yenu anajua mnayahitaji, lakini nyinyi fanyeni kama hamuhitaji.
And Jesus is saying, all of these, your heavenly Father know that you need them. But you, do like you don't want them.
Fanya kama hamuhitaji.
Do like you don't want them.
Anza kuhitaji mambo ya kiroho, na haya yote mtazidishiwa.
Start to be in need of the things, and the rest of these, they'll be added unto you.
Inua mkono wako juu, sema tutazidishiwa.
Tutazidishiwa.
Wakati wengine wanapata, wewe unazidishiwa.
While others are getting, you be multiplied.
Omba, lilia nguvu za Mungu, lilia nguvu za Roho Mtakatifu, lilia ufahamu wa kiroho.
Pray. Pray and ask for the powers of God. Ask for the powers of the Spirit. Ask for the spiritual understanding.
Huyu Yesu tunasoma habari zake, mwanaume Yesu
The man Jesus, we are reading his news.
alichoondoka nacho mbinguni Hakumwambia baba nipe hela.
What What he came with from heaven. He did not tell father, give me money.
Hakumwambia baba yake nataka kwenda na magari.
He did not tell his father, I want to go with cars.
Alimwambia baba yake nataka roho awe juu yangu.
He told his father, I want spirit to be upon me.
Kila unachokiona duniani kuna roho.
Whichever you see in the world, there is a spirit.
Haleluya. Kwa mfano ukimkuta mwanadamu ambaye hana roho,
For instance, you find a human being with no spirit, that is no longer your person.
huyo sio mtu wako tena. Sema amen.
Amen.
Yaani roho ya binadamu ikiondoka,
If the spirit of a man leave,
atabaki kuwa ni kumbukumbu,
will remain to be a memory, but it's not a person to work and not a person to talk to.
lakini sio mtu tena wa kufanya kazi, sio mtu tena wa kuongea naye. Mwanadamu anapojivuna, kinachomfanya atembee ajivune ni ile roho ndani yake.
When human beings are boasting, what makes them walk and boast is the spirit which is in them.
Kwa hiyo Mungu kabla hajaumba mwili aliumba roho kwanza.
So God, before he created the body, he created the spirit first.
Kabla hujapata vitu vya mwilini, tafuta vitu vya rohoni kwanza.
Before you get the things of the spirit, seek for the things of the spirit first.
Vya mwilini vitakuja tu.
The flesh will just come.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Wangapi wako tayari kuomba?
How many are ready to pray?
Leo tutaomba kwa dakika chache kabla sijaenda kuingia kwenye ujumbe wa leo.
Today we'll pray a short while before we enter into today's.
Shika mkono wa jirani yako kulia na kushoto.
Hold your neighbor's hand left and right.
Nataka umwambie, umuombee, sio umwambie.
I want you to pray.
Umuombee roho ya hekima, umuombee roho ya ufahamu, ufahamu wa kiroho, muombee maarifa, muombee ujuzi wa kiroho kwa dakika hii, kwa jina.
Ask for the spirit of wisdom, the spirit of understanding, spiritual understanding. Pray for knowledge. Pray for the spiritual skills in this minute. In the name.
Anza kumwombea sasa, funika macho yako,
Start praying, close your eyes.
paza sauti,
Raise your voice.
Roho ya maarifa katika jina la Yesu Kristo. Namwombea jirani yangu wa kushoto na kulia, namwombea Baba apate ujuzi wa kuelewa neno lako, apate ujuzi wa kuwa na hekima yako, apate ujuzi wa kuwa na maarifa yako katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea jirani yangu Bwana, na roho ya ufahamu, roho ya ujuzi, roho ya hekima ikawe juu katika jina la Yesu.
paza sauti, muombee, toa sauti, muombee,
Raise your voice and pray.
Namwombea jirani kulia na kushoto,
muombee ufahamu wa rohoni, muombee roho ya hekima iwe juu yake, maarifa na ufahamu wa rohoni.
Ask for the spiritual understanding, a spirit of wisdom be upon them, knowledge and a spiritual understanding.
hekima ikawe juu yake, maarifa na macho ya rohoni yakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Ukafungue macho ya rohoni. Ninakuomba mfalme wa falme, ukatie macho ya roho. Namwombea ujirani yangu Bwana, namwombea ujirani yangu wa kushoto na kulia, ukamfungue, ukampe macho ya rohoni, ukampe maarifa, ukampe ufunuo, ukampe ufahamu katika jina.
Paza sauti.
Raise your voice.
Ninamwombea Bwana jirani yangu Bwana, naomba ukampe maarifa, ukamfunulie Bwana yaliyo masirini, ukamfunulie Bwana yaliyo ya masirini, ukampe ufahamu, ukampe roho ya maarifa.
Ukiwa umemshikilia sema, Baba, namwombea ndugu yangu huyu,
While holding him, I pray for this brother of mine.
Mwombea ndugu yangu,
namwombea umaskini wa roho,
mwombea umaskini,
I pray for them to get
awe na kiu ya mambo ya rohoni,
awe na kiu ya mambo ya
over a spiritual poverty,
njaa ya kiroho,
njaa ya kiroho,
feel the spirit,
uhitaji wa kiroho.
uhitaji wa kiroho.
the need of the things of the spirit.
Ninamwombea sasa.
I pray for
Namwombea sasa,
Paza sauti, mwombee.
him now. Raise your voice and pray.
namwombea jirani yangu awe na uhitaji, awe na
Wewe uliye Amerika, China, England, kila mahali, Jerumani,
kiu ya awe na kiu ya kutembelea katika njia zako, awe na
Tanzania, Mozambiki, Finland, kila mahali mliko, omba.
katika jina la Yesu. Namwombea jirani yangu Bwana awe na kiu ya neno lako, atafakari neno lako kama vile ayala aioneavyo kiu maji, ndivyo na yeye aonee kiu neno lako, alionee kiu neno lako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu namwombea ndugu yangu wa kushoto na kulia, awe na kiu ya neno lako,
Paza sauti,
atembee katika njia zako katika jina la Yesu. Ninamwombea Bwana ukamfunulie Bwana, awe na kiu ya neno lako, awe na njaa ya neno lako kila wakati. Mfalme wa falme alitafakari neno lako, alinenee neno lako, aenende katika njia zako katika jina la Yesu. Rama mashanda la basete na riki mama mashanda la basete na ninamwombea
mwombee njaa ya kiroho, mwombee kiu ya kiroho, mwombee umaskini wa roho. Atakuwa heri